Vital ya Burundi vs Yanga, mchezo utachezwa katika uwanja wa Chamazi jijini Dar es Salaam. Mechi ambayo imekuwa ikisubiriwa kwa hamu kutokana na maneno ambayo yakiendelea katika mitandao ya kijamii, lakini pia msemaji wa klabu hiyo ya Vital ya Burundi akizungumza. Nimekutana hapa na mdau wa soka lakini pia ni mwandishi wa habari kutoka nchini Burundi ambaye anafanya vizuri katika nchi ya Tanzania na kwa nchi za Afrika Mashariki. Elias Bukuru, mambo vipi?
Asante, niko vizuri kabisa na namshukuru Mungu nimesafiri vizuri kutoka Burundi hadi kufikia hapa jijini Dar es Salaam, na nimeona hata nani hali ya hewa iko safi zaidi zaidi, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kila kitu kimekwenda vizuri kabisa.
Jiji la Dar es Salaam limekuwa na joto tuweseme kuelekea katika mechi hiyo ambayo itapigwa siku ya Jumamosi, ambapo Vital ya Burundi moja kwa moja kutoka huko nchini Burundi watakuwa na menyana na klabu ya Yanga. Pengine mtazamo wako katika mechi hii ni ipi, ukizingatia mechi itachezwa hapa nchini Tanzania kwa sababu ambazo bila shaka watu wanazifahamu, ikapelekewa kupigwa hapa nchini Tanzania. Unatazamaje mechi hiyo?
Mechi kwanza kati ya Vital pamoja na klabu ya Yanga ni miongoni mwa mechi ambazo ni ngumu, na ukiangalia Vital ilikuwa imemaliza takriban miaka 8 ikiwa haibebi kombe la ligi kuu nchini Burundi, na mwaka jana msimu wa 2023 2024 ndipo ambapo iliweza kubeba kombe la ligi kuu nchini Burundi. Ukiangalia miaka 8 hadi kufikia sasa au misimu 8 ni miaka ambayo ni mingi, tofauti na klabu ya Yanga ambayo kwa takriban misimu mitatu imeweza kufanya vizuri, lakini pia ikafika hata fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Vital ilifika fainali ya mashindano ya kimataifa ilikuwa mwaka 1992, lakini uwezi ukajaji kuanzia mwaka 1992 mpaka mwaka 2024 ukaja kujaji kwamba tunakwenda kukutana na klabu ya Yanga, klabu ambayo imejijenga, ilikuwa na wachezaji wakubwa kama vile Diarra miongoni mwa magolikipa ambao wako vizuri kwa upande wa Afrika, lakini pia mbali ya hivyo pia wana Aziz Ki ambaye ni mchezaji bora wa ligi kuu nchini Tanzania, lakini pia wana akina Pacome miongoni pia mwa wachezaji. Mbali ya hivyo pia wamesajili wachezaji wapya akiwemo Chama ambaye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao ni hatari nchini Tanzania. Kwa hiyo mechi ya kesho ni mechi ambayo ni ngumu, lakini pia ni mechi ambayo itaweza kuleta taswira nyingine kwa upande wa soka, hasa kwa upande wa Burundi. Endapo Vital wataweza angalau kutoka tasare mechi ya kwanza, itakuwa ni advantage kubwa kwa upande wa klabu ya Vital kuelekea mechi ya pili. Lakini endapo Vital